Katika video ya leo nitaenda kukufundisha jinsi ya kupandisha mtandao kwenye simu yako. Ikiwa kama wewe umenunua simu mpya na umeweka laini zako kwenye simu, unakuta zile laini hazisomi kabisa katika simu yako, basi nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuziseti na ziweze kusoma. Na hata pia kwa yule ambaye pia amenunua simu alafu ameweka laini katika simu yake, akifungulia data katika hiyo simu unakuta internet haisomi, yani mtandao hausomi. Basi na wewe tizama hii video ujifunze jinsi ya kuseti ili uweze kufungua mtandao na utumie. Na hata pia kwa wale ambao simu zao wakifungua data internet inasoma, lakini internet inakuwa haina nguvu. Yani ukiingia katika mtandao wote, labda mfano umeingia TikTok unakuta ina search, ukiingia YouTube unakuta ina search. Sasa moja kwa moja tutaingia katika simu yetu hapo, kisha tutaingia katika setting hapo ya simu, tutaibonyeza, na tukishaibonyeza kwa mtindo kama huo, tutaenda sehemu inaandikwa Network and Internet, tutaenda kuibonyeza hapo. Kisha hatua inayofuata tutaenda sehemu inaandikwa SIM card hapo, tutaenda kuibonyeza, na tukishaibonyeza tutaletwa sehemu ya hapa. Kama simu yako ina sehemu ya kuwekea laini mbili, basi utaoneshwa hapo laini zako hapo zitaonekana hizo mbili. Kama mimi hapo ninavyoona kuna laini ya Airtel pamoja na Halotel. Sasa moja kwa moja kama simu yako na laini moja, basi watakuletea hapo laini moja. Sasa hatua inayofuata utaenda kubonyeza neno la chini lililoandikwa mobile network hapa, utaenda kupabonyeza eneo la hapa chini, kisha watakuleta sehemu ya hapa. Naomba unisikilize kwa makini. Sehemu ya hapa, ukiwa kama una laini mbili kwenye simu yako, watakuletea laini mbili kama hapo unavyoona kuna Airtel pamoja na Halotel. Sasa nitaenda kuchagua laini ambayo inausumbua mtandao. Kwa mfano kama simu yangu mtandao unasoma lakini unakuwa hauna nguvu, basi nitaenda kuchagua laini ambayo inausumbua mtandao. Au ikiwa kama hiyo laini haisomi, utaenda kuichagua pale, utaibonyeza. Kama mimi ni Halotel hapo nitaenda kuibonyeza laini ya Halotel. Na nikishaibonyeza laini ya Halotel, nitashuka sehemu ya chini walipoandika access point name, eneo la hapo chini tutaenda kulibonyeza. Basi tunaenda kulibonyeza, na tukishalibonyeza tutaletwa sehemu ya hapa. Sasa hatua inayofuata tutaenda sehemu ya hapo juu katika iko kinembo cha kijumlisha chenye rangi ya blue hapo, tutaenda kukibonyeza, na tukishakibonyeza tutaletwa sehemu ya hapa. Tutaenda katika option ya kwanza iliyoandikwa name hapo, tutaibonyeza. Tukishaibonyeza tayari tutaenda kujaza hizi hapo namba unazoziona hapo nitakazozijaza 4.4.8.8 alafu unaandika 5 5G. Ukishamaliza kuandika hizo namba zote kwa usahihi kama nilivyoandika mimi hapo, utaenda kubonyeza neno okay. Na ukishabonyeza neno okay, hatua inayofuata utaenda option ya chini ulipoandika APN hapa nilipokuonyesha, utapabonyeza pia. Na ukishapabonyeza tayari utaenda kuzijaza hizi namba nitakazoweza kuziandika pamoja na haya maneno. Utaenda kuandika 4.4 utaandika tena 8.8 kisha utaandika 5, alafu utaandika G, alafu utaandika noti, alafu utaandika 4G. Ukishamaliza utaenda kubonyeza neno okay kwa upande wa hapa chini hapa. Sasa hatua inayofuata utashuka kwa upande wa chini, kisha utaenda sehemu ya hapa alipoandika service utapabonyeza, kisha utaenda kujaza haya maneno haya nitakayoandika www.google.com. Ukishamaliza utaenda kubonyeza neno okay, kisha utashuka kuelekea upande wa chini, utaenda kubonyeza neno liloandikwa APN type hapo utapabonyeza, kisha utaenda kujaza haya maneno hapa nitakayokuandikia, yatizame kwa makini hapo default. Ukishamaliza kuandika neno default utaenda kubonyeza okay kwa upande hapa chini. Sasa hatua inayofuata tutashuka kuelekea upande wa chini, kisha tutaenda sehemu iliyoandikwa APN protocol, tutaenda kuibonyeza, na tukishaibonyeza tutaletewa option tatu. Sasa cha kufanya utaenda hii option ya chini nilokucholea hii, utaenda kuibonyeza hapo. Sasa hatua inayofuata utaenda sehemu iliyoandikwa B hapa, utaenda kupabonyeza, na ukishapabonyeza utakutana na neno limeandikwa unspecified, utaenda kulizima hilo, na ukishalizima utaenda kuziwasha hizi za chini zote, hakikisha zinajitia tiki na zinawaka rangi ya blue.
Na ukishamaliza hapo utaenda kubonyeza neno okay kwa upande wa chini hapo. Sasa hatua inayofuata utaenda upande wa juu hapa katika hizi doti tatu hapa, ngoja nikuoneshe, utaenda kuzibonyeza. Ukishazibonyeza utaenda kubonyeza neno save kwa upande wa juu hapo. Ukishabonyeza neno save hapo utakuwa tayari ushamaliza settings zote, na kama mtandao ulikuwa unasumbua hapo tena mtandao hautosumbua tena. Ukitoka hapo ukienda kuingia katika application yoyote ukiwasha data mtandao utakuwa na spidi na hautonasa. Na kama wewe ulikuwa ukiweka laini katika simu zako hazisomi, basi ukifanya hizi setting laini zitasoma na mtandao utapatikana. Basi hivi ndo jinsi ya kupandisha mtandao katika simu yako, na kukumbusha usisahau kusubscribe my channel ili uwe wa kwanza kupata video zetu katika channel hii ya MR Techy. Niseme chao.